92.1 Crown FM, lakini tumekuongezea thamani zaidi ili uweze kututazama kupitia Crown TV channel namba 415 kwenye kisimbuzi cha Azam TV. Jumatano na kila Jumatano kuna Boom Shakala pale kuanzia saa 12 kamili jioni.
Woo!
Then Jumatano hiyo hiyo kuna story moja pale, unaelewa bwana, ambayo story moja inakufungua ubongo na kujua historia za kidunia. Mwanangu kabisa wa kuitwa Harun Tambwe anakuwa yuko pale kuhakikisha una enjoy Bata Batani kama kawa au vibana kila Ijumaa saa 12 kamili jioni. Lakini masuala ya kusifu na kuabudu, kama tunavyojua worship and spirit, kuanzia saa 10:30 jioni pale na wanetu wa Neema Gospel Choir.
Ndivyo.
Hatari sana. Crown TV pia tupo mwaka wa mbele, sema imewashika
Imewashika ndugu yangu.
kwa kauli kubwa. Mansuri, karibu sana kama kawa.
Bwana kama kawa, shukran sana.
Yeah, unyama.
Unyama ni mwingi.
Yeah, hauna muda mrefu kiukweli toka ulipita hapa, ulikuwa na project
Na Beka Title mara mwisho nadhani kupita.
na Big Title, tukapiga story nyingi sana mwaka jana. Leo tumekuja tena na Pishi na tuko na Zaid. Kuna stories nimezisikia by the way.
Yeah.
Nataka wewe uweze ku clear the air hapa kwamba mmefanya ngoma ya pamoja wewe na Zaid hii Pishi, but hamko sawa.
Yeah.
Yaani kama kuna vitu fulani vimetokea nyuma, migongano ya hapa na pale. Unajua binadamu bwana.
Hivi ni conflict of interest eh?
Yeah.
Bwana imetokea. Is it true kwamba mmekwazana kwa kiasi chake na nini, na ndio maana yeye pia hayupo hapa kwa sababu lazima tusapotiane kwa namna moja ama nyingine. Na sisi tumezoea nyewe tu wa hip hop.
Yeah.
Kiamua kwenda mnaondoka.
Alafu mnakuwa real.
Na kama mmekwazana tatizo ni nini?
Kwanza kabisa mimi na Zaidi hatujakwazana chochote.
Okay.
Wala hatujawahi kukusikumbuke mimi na Zaidi kuwahi kukwazana kiukweli. Kilichotokea ni kwamba tu hiyo siku mimi na shoot, yeye hakuwa anapatikana. Yeah, na akaongea na kituo cha radio ana apologize sababu nimemkosea kama mkubwa, na kiukweli mpaka sasa hivi sijampigia kwa sababu na feel guilty pia, kwa sababu mwisho tulikuwa tushaongea kila kitu day before tushakubaliana, then yeye akapata issue anasema kwamba ni za kifamilia zaidi hawezi kushare. Kwa hiyo ndio ikawa imeisha hivyo. Mwisho wa siku tu ngoma ilivyotoka akapost akanicollaborate na mimi nika accept, lakini sio kwamba eti tulikuwa labda tuna tatizo kubwa, na mimi sikuweza pia kuahirisha sababu kila kitu kilikuwa on set na ilikuwa ni visualize. Hata hivyo nilikuwa naweza, kwa sababu sio official, siwezi pia nikagailisha. Yeah, natumai kwenye official music video atapatikana panapo majaliwa.
Sasa watu walihisi vipi? Yaani kwa nini watu walihisi kwamba kuna mikwaruzano kati yenu?
Hata mimi mwenyewe nilikuwa nikiona nashangaa, kwa sababu mimi na Zaidi yenyewe tulikuwa hatujawasiliana bado, wala hatujago kusema eti kwamba tumegombana, mpaka nikasema watu wanatoa wapi vitu, yaani mtu kaona wapi kwamba mimi tumekwazana mimi na yeye, kwamba tukiwa kitu tu kimetokea hatukuwa tendi same pamoja, haimaanishi pia kwamba mimi na yeye tuna ugomvi au tumekwazana.
Mambo wewe uyajui alafu? Yeah.
Na speaking of that, leo asubuhi tu tulikuwa tuna chat na Zaidi, kuna show zetu nyingine tofauti tulikuwa tuna chat.
Okay.
Yeah.
Aha. Kwa jamani wale ambao mnapenda watu wagombane, tafadhali sana taarifa iwafikie vizuri sana. Ni wao tu, kila mmoja alikuwa na ratiba tofauti, ndio maana ikatokea hivyo, na kama nilivyokuambia kwenye official music video tegemee kumuona Zaid. Safi. Sasa kwenye hizi collab, unajua tunakuwa tuna shida moja ya kusema kwamba tumefanya collab na msanii fulani, lakini yeye mwenyewe haonyeshi kuwepo kama yeye ni part ya ile collab. Yaani ameenda kufanya kama wajibu, akimaliza anaachana wewe, wewe upambane na jambo lako.
Yeah.
Sasa hii collab yenu yenyewe imekuwa vipi?
Mimi sioni sana hivyo kwa sababu tangu ilivyotoka nimeona akipost kwenye WhatsApp status, kapost hadi kwenye page yake na hadi akanicollaborate na mimi nika accept.
Yeah.
Kuna wale ambao mwingine inatokea labda umefanya naye haja posti popote wala hajawahi kuposti wala kuongelea chochote kuhusu hicho kitu.
Oh yeah.
Yeah. Hiyo ndio kidogo inakuaga ni tatizo. Na nasikiaga hizo story, mimi binafsi yangu haijawahi kunitokea nifanye na mtu kazi afu asiposti kabisa with no reason, yani aposti.
Na hujai kukutana nazo eh?
Sasa huwa kina najiulizaga sasa, yani why ulikubali kushiriki ku studio?
Ulikubali.
Sababu hiyo ndio jambo kubwa zaidi kuliko kuposti tu. Mimi naona ni kitu rahisi. Sababu hata kama ni una management na nini, ili kuruhusuje uende studio utie mistari yako kama ni chorus afu ikukataza usipost.
Yeah.
Okay, sawa. Haya, mimi nina kitu cha mwisho.
Okay.
Nataka usikilize hii kitu alafu uniambie. Nitakuuliza baada ya wewe kusikiliza hichi ambacho KG anakifanya pale, alafu ndo nitakuuliza hilo jambo.
Haya.
Yeah, you are now rocking with the TMK. Wanaume family. I know you know what it is, man. So let's get it on.
Nipigia maneno mwanzoni Mansuli, nipigia maneno yarudie.
Yeah. You are now rocking with the TMK Wanaume family. I know you know what it is, man. So let's get it on. Come on, bounce. Come on, bounce. Come on, bounce. Come on, bounce. Maisha, maisha.
Noma sana. Ulipata nafasi ya kufanya project hii na TMK Wanaume Family.
Yeah.
Na kwenye ile video ambayo ipo official ya hii ngoma, anaonekana pale Mkubwa Fella yuko pale.
Yeah.
So far ulipata taarifa za Mkubwa Fella kwa kile ambacho kimemtokea kwa hali yake na nini?
Yeah,
Na why hujazungumza chochote?
nilipata kupitia mitandao. Haikuwa labda ile rasmi mtu kakupigia wa karibu wa familia na nini, kama vile ambavyo watu wengine wanaona na mimi nikawa naona hivyo hivyo.
Umeona.
Na huwezi kuzungumzia vitu vya watu vya kifamilia kwa sababu hujateuliwa kuwa msemaji wa familia ama hawajakupa go ahead. Na by the way, unazungumzia nini wakati wewe hujui kiundani? Kwa sababu hata mimi sasa hivi ukiniuliza labda anasumbuliwa na nini zaidi, sifahamu. Kama hivyo watu wanavyokuwa na mwingine atasema hivi, mwingine hivi.
Umewahi kupata nafasi ya kwenda kumtembelea?
Sikupata kwa kweli, sijawahi kwenda.
Kwa nini wakati?
Na kwa sababu pia hata hizo taarifa zenyewe nimeanza kuziona hivi, yani recently, yani sikuwa nikifahamu hata kama anaumwa.
Oh yeah. Je, kuwapigia labda kina Chege na nani, bwana vipi bwana, taarifa hizi mmeziona, lakini je ni kweli kama hao washikaji tunaweza tukapita pale kumsalimia mkubwa na nini, maisha mengine yakaendelea?
Yeah. Sijawasiliana nao na tujawasiliana kwa muda mrefu sana, sio Chege, sio na member wote ni wa TMK. Tangu kiacha mara mwisho nilivyoenda kwenye ile show yao pale zile zinazofanywa na Sugu, sijapata kuonana nao tena.
Ah, okay.
Yeah.
Bas anyway, sawa. Project yako mpya inaitwa Tell us about hiyo
Pishi.
Watu tupike, tupike, tupike.
pishi ikoje, production na nini, na visualizer inapatikana vipi?
Yeah. Pishi bwana, ni kwamba imeitwa pishi pia ni kwa sababu kwenye kionjo hicho ambacho zaidi pia amepiga kuna hilo neno pishi. Lakini pia why pishi ni kwa sababu ni kitu ambacho tulikipika hapo kwa hapo mpaka kamalizika. Kama vile tu mtu anavyokuwa jikoni, anabandika maji yake pale, kama ni mafuta akichemka, katia katia nyanya nini, tia vivuruga mpaka kitu kinakuwa. Na ndio ilivyokuwa kwenye pishi, ilitengenezwa beat hapo hapo muda huo mimi nikiwepo studio, namuona pale Tunchi Master akitafuta sample na nini, akigonga kila mara ananiambia chana kidogo, namchania, anatafuta hiyo tempo ya kuweza kukaa, tunarekebisha mpaka beat ikakamilika. Mpaka na mimi nikatengeneza mistari yangu kunyoosha vizuri iweze kufit vizuri na beat. Na zaidi alikuwepo studio, alivyoisikia mizuka ikampata, akasema bwana, na mimi ningependa nishiriki kwenye ligoma sababu nimeona lina kitu fulani.
Yeah.
Nikamwambia bwana, basi wewe usitengeneze verse, fanya chorus sababu verse tayari ziko mbili. Ndio mpaka hivyo ikakamilika. Tunchi Master pale GW Makongo Juu akamalizana huo mchongo. Ilikuwa ni mwaka jana actually. So tukaamua this year mapema tu tuanze nalo. So wanaweza kulipata kwenye digital platform zote kwa kuandika tu Mansuli ambayo ni MANSULI, imeunganika yote Mansuli. Yeah, ukiandika hivyo basi itatokea hapo faili langu lote, utaona hiyo pishi, utaona na mavitu mengine yaliyokuwepo hapo. Na YouTube channel inakwenda kwa jina hilo la Mansuli.
Oh yeah. Shukrani sana Mansuli kwa
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.